Harmonize ametupa dongo gizani, na hili ni dongo ambalo straight kabisa, hatufikiri mara mbili mbili, ni dongo straight kwa ajili ya Chibu Dangote. Na of course watu wote najua pia ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti hii mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Harmonize, nadhani pia watakuwa wamepata ya time, lakini pia kupitia HBTV_HasBillion tulikuwa tumeshaiweka kabisa mapema mara baada ya kuweza kupokea notification, ningesema yes, ni time nzuri ya kumpa mwana Hasbillion kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Kwa wale ambao hawakusoma ama hawakufanikiwa kuiona ama pia huenda wameiona, naomba tu join pamoja, mimi niisome kwa ajili yako this time around mara baada ya kuweza kuipokea. Pia imeandikwa hivi: vijana, ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndiyo hivyo basi Tanzania yote itadai na Tanzania yote inanidai pia. Ukishapokea mamilioni ya shilingi milioni 600, ukishavuta unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Lakini pia vijana, jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaokukondesha. Vijana, jitahidini kutofautisha pia kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6. Umefika wapi? Maana baa ni zile zile, kicheni ni zile zile, lakini huku USA mambo ni yale yale. Licha ya kuvimba kote mkiwa jijini, yani jiji la Mama Samia, vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu wanaotaka kuwaheshimu, huku ukiamini watu nzito sana ambao Harmonize ameweza kuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Mimi nikaupata pia nikasema mimi ni nani niache kusogeza kwa mwana Hasbillion. Na ukiangalia uhalisia of course umekuwa ni mwingi sana. Kumekuwa kuna kama vita zinaendelea za maneno hapa na pale kwa Harmonize, DiamondPlatnumz, lakini hili dongo ni dongo ambalo hauwezi kulificha, yani halifichiki, linaenda straight kabisa kwa Chibu Dangote. Na mimi mara baada ya kuweza kulipata imenibidi pia niweze kukaa na kusoma comment, wadau wanazungumzaje ili dongo kwa upande wao wamelipokeaje, kwa sababu pia watu walivyozungumza bwana, mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa mfano kupitia HBTV_HasBillion, mara baada ya kuweza kuipokea hii pia tukaiposti, nimeona kuna reaction za watu wengi ambao wameweza kuja mpaka inbox kutoa maoni yao binafsi, inbox kutoa maoni yao. Lakini pia ukiachana na inbox ambapo wao wamekuja na kuweza kutoa maoni yao, nimepata ya time ya kuweza kuangalia ni kwa namna gani pia ambavyo watu walikuwa wanapambana kushare pia vitu ambavyo wao wanavyo, wao wanavimiliki, namna ambavyo pia mambo inabidi yaweze kuonekana. Nikagundua kwamba of course kuna vitu vingi ambavyo hatuna budi pia kuweza kuvizingatia pale ambapo tunakuwa tumeamua kufanya kazi. Kwa mfano nikusomee baadhi ya comment ambazo nazitoa kwenye page halisi ya Harmonize, kwa sababu hiyo ilikuwa ni Insta story ambapo Harmonize aliweza kushare, lakini mara baada ya kuweza kumaliza kushare Insta story, baadaye tena aliweza kuja hapa na kuamua pia kuandika ujumbe mahususi. Ameandika hivi: jamani ye, usisikilize stress za mvutangada, ni swala la kuhangaika na muda tu ukishaisha. Jamani ye, usisikilize stress za mvutangada, ni swala la kuhangaika tu na muda ukishaisha. Sasa mimi imenibidi pia niweze kwenda kuangalia baadhi ya comment za wadau namna ambavyo anazungumza, kwa sababu pia wana Hasbillion walio wengi pia wanatamani kufahamu vipi reaction baada ya huu ujumbe wa Harmonize umekuwa vipi. Moja kati ya vitu ambavyo nimevipata, nimesoma kutoka kwenye akaunti yake, na hizi nazitoa kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo mimi ndipo ambapo imebidi pia nipite na kuweza kusogeza huu ujumbe mahususi kabisa kwa ajili yako wewe mwana Hasbillion. Kuna mtu anaitwa Kevin anasema, hebu rudi tu, maana kama vile unatuaibisha huko nchini Marekani. Akachia emoji za kucheka na akachia emoji za kunyosha mikono. Lakini pia nimepata ya time ya kuweza kusoma comment ya Young_Jaden, anasema hujawahi kujielewa hata siku moja, na akaachia pia maneno ambayo kidogo yanaleta ukakasi kwenye kuyasoma, lakini mimi nakusomea yote ambayo nimeyapata.
Nimeipata pia comment ya Vuni_Konde Gang akasema mvuta ngada kagoma kunenepa. Ai bwana, ni hatari. Lakini pia nimesoma comment ya Abdara. Abdara anasema hivi, nyota imekupalala usifosi umaarufu. Lakini pia nimepata time ya kuweza kusoma pia comment kutoka kwa Gucci, anasema hivi, DiamondPlatnumz alikosea na alifanya makosa sana kukusaidia. Mara baada ya kuweza kuiona hii, nimekuja pia kuisoma comment ya Alex, anasema hivi, yaani ndo unasema kwamba, anauliza. Lakini pia nimeipata comment kutoka kwa Hassan, anasema mwamba, akachia emoji like yeah, emoji ya ushindi kwa Konde Boy. Nimepata pia comment kutoka kwa mtu mwingine ambaye kwa upande wake anafahamika kwa jina la Stama Paris, amechia emoji za moto fire, kuonesha ni kwa namna gani pia na yeye kwa upande wake ameweza kuona kile ambacho kinaendelea. Nimepata comment ya Sam, anasema nakubali sana jeshi. Nimepata pia comment nyingine ya Jacqueline, anasema yaani hata utumie nguvu za kiasi gani uwezo wako ni mdogo sana kwa Vanny Boy. Ameandika hivyo. Na mimi kazi yangu kwanza ilikuwa ni kuweza kuangalia kwanza watu wamerespondi vipi kulingana na kile ambacho Harmonize ameweza kukiposti. Nadhani pia mwana HAS_BILLION wewe ndio ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipata fursa ya kuweza kukutana navyo, na of course pia na mimi mara baada ya kuweza kukutana navyo imenibidi pia niweze kushare na wewe uweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Hiyo ndo hali ambayo inaendelea kwenye mtandao wa Instagram wa Harmonize. Mara baada ya kuweza kufanya hivyo, ningesema sina budi pia kuweza kumsogezea mwana HAS_BILLION apate kutambua kile ambacho kinaendelea. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha pia umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili uendelee kuzipokea pia update ambazo nakuwa nimezipokea kwa ajili yako. Mimi naitwa HAS_BILLION. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.